Klabu ya Al-Nassr ya Saudi Arabia imetoa ofa kubwa kumsajili mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo baada ya kombe la dunia. Vilabu vingi vimeonyesha nia ya kumuhitaji huku ofa ya Al-Nassr ikiwa kubwa zaidi ya euro milioni 200 kwa mwaka ambayo ni zaidi ya bilioni 489 za Kitanzania. Ronaldo mwenye umri wa miaka 37 ni mchezaji huru baada ya kandarasi yake ya Manchester United kuvunjwa mwezi uliopita kufuatia mahojiano yenye utata. Alikosoa klabu hiyo na kusema hana heshima kwa kocha Erik ten Hag. Katika mahojiano na Talk TV pia alisema alikataa mkataba wa euro milioni 305 ambao ni zaidi ya bilioni 500 za Kitanzania kujiunga na klabu ya Saudi Arabia katika majira ya joto, hatua ambayo ingemfanya kuwa mwanasoka anayelipwa zaidi duniani. Inafahamika kuwa Ronaldo amejitolea kikamilifu katika kampeni ya Ureno ya kombe la dunia na hana nia ya kufanya uamuzi kuhusu mipango yake ya baadaye hadi hilo litakapokamilika. Chanzo cha karibu na Al-Nassr kilisema kuwa hakuna mkataba wowote ambao umesainiwa na Ronaldo. Sisi ni watu wanaovutiwa sana na sisi kama klabu yoyote tungependa kumsajili, lakini tunaelewa kuwa anachozingatia sasa ni kombe la dunia pekee, kilisema chanzo hicho. Ureno hii leo itamenyana na Uswizi katika hatua ya 16 bora nchini Qatar. Mapema katika michuano hiyo, Ronaldo alikuwa mchezaji wa kwanza kufunga katika michuano mitano ya kombe la dunia alipofunga penalty katika ushindi wa 3-2 wa hatua ya makundi dhidi ya Ghana. Ingawa ni mchezaji huru, Ronaldo haruhusiwi kusaini klabu mpya hadi Januari 1 kama alivyopewa kandarasi na United wakati wa dirisha la mwisho la uhamisho lilipofungwa. Ni lazima pia atumikie adhabu ya kufungiwa michezo miwili katika ngazi ya ndani na klabu yoyote mpya Uingereza au nje ya nchi kwa kugonga simu kutoka kwa shabiki wa Everton msimu uliopita. Ronaldo alifunga mabao 145 katika mechi 346 alizoichezea Manchester United kwa vipindi viwili, akiondoka kwenda Real Madrid mwaka 2009 kabla ya kurejea Old Trafford kutoka Juventus mwaka 2021. Ronaldo pia alikuwa amebakiza miezi 7 katika mkataba wake wa pound 500,000 kwa wiki na Manchester United. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Unaweza kuweka hapo chini. Hii ni Vimba Media, tunapatikana hivyo kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kama bado hujatufuata, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila habari ambayo tunakuwekea hapa.